Yes, mambo vipi? Feisal Salum Fei Toto. Niliwaambia hapa kati kwamba Feisal anakwenda Simba na leo nazidi kuwaambia tena kwamba Feisal anakwenda Simba. Dili lake la kwenda Simba liko vizuri. Feisal tayari ameshakubaliana na Simba kuhusu wajua yale makubaliano binafsi ya mchezaji na timu. Na tukumbuke kwamba kwa muda aliobakisha Feisal, kisheria ya mpira anaruhusiwa kuongea na timu yoyote. Feisal kaongea na Simba, Feisal anataka Simba, Feisal anaamini kuna kitu anataka kukiongeza kwenye klabu ya Simba. Kwa maana Feisal anakwenda Simba na ada yake kama inavyosemwa ni milioni 900. Milioni 900. Milioni 900. Ilikuwa B, lakini sasa milioni 900. Yaani Azam kumwachia Feisal milioni 900. Lakini Feisal anataka kuondoka. Sasa kuna kipengele nimekipata kwamba kama Feisal atataka kuvunja mkataba wake kwa muda aliobakisha, maana yake kuna kiasi cha kawaida sana ambacho ataweza kulipa, kiasi ambacho kinakadiriwa kwenye milioni 400 anatakiwa ailipe yeye ndipo aondoke, akitaka kuvunja yeye mkataba wake. Sasa hiyo na ndio maana nikasema kuna nafasi kubwa ya kwenda Simba kutokana Feisal kutoa milioni 400, ina uwezekano huo wa kutoa milioni 400 muda wote, dakika yote, na kujiunga kwenye klabu ya Simba. Kwa maana hiyo namuona kabisa Feisal kama taarifa zinavyosema anajiunga Simba, na Simba kweli anajiunga. Milioni 400 kupitisha njia ya panya kumpa Feisal ili avunje mkataba wake Azam si jambo gumu. Ni easy. Si jambo gumu, ni easy. Kwa maana hiyo Feisal anaondoka Yanga, nani hiyo Azam, na anatua Simba. Ukweli ndio huo. Feisal anaondoka Azam, anakwenda Simba. Niliwaambia na mkafikiri kama masiala, sasa ukweli ndio huo.